Mtoto wangu siku hizi yani ako na shida. Siku hizi anachapa watoto wenyewe. Huyu mtoto wangu. Lakini Mama Nasir, wewe tu pole. Nitaenda kudeal naye nikirudi.
Unajua watoto wa siku hizi itabidi sijui tufanye nini, sijui tuombe ama tufanye nini mama Kevo.
Itabidi tuombe, tutaomba. Lakini wewe acha tu nikirudi, nitahakikisha akikuja hapa tena hatachapa watoto wako tena.
Wewe uende uongee na yeye. Hakuna shida sababu sasa ni watoto, si mimi na watu tumepigana, sasa tutafanya nini? Si utaongea na wao, hata mimi nitabaki niongee na Nasiri nione kama wanaweza kucheza vizuri. Sasa wakigombana na ndio majirani.
Ya.
Yeah.
Hivyo ni aje? Ni aje?
Poa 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 sana.
Mbona umekasirika hivyo?
Eh. Ah, ujinga tu hapo.
Nani?
Pia ndata sikumbuki jina lake hapo juu.
Yule nasi wa pale juu.
Eh, sasa hiyo jina.
Kwa nini?
Ai. Tunacheza bola alafu analeta ujinga, nimekatandika mbaya. Hai.
Ukakaweza, si ndio?
Ai. Akavunja vunja.
Umekajaribu lakini.
Hai. Ulifanya nini mguu?
Nianguka tu pale hivyo kiasi siku ingine pale.
Kifanya?
Nilikuwa tu natembea tu hivi nikaanguka tu, lakini wewe cheza chini.
Ah, poa, tukutane basi.
Sawa.
Nasir, nataka ukae mtoto mzuri.
Yes, ma'am.
Yaani nataka tu ukuwe mtoto mzuri. Unajua wewe ni mtoto wangu first born. Unajua mimi nakuamini sana.
Eh.
So ninataka ukae mtoto mzuri, wewe ukae tu vizuri, ukuwe mnyenyekevu, sababu ninataka kwa masomo ujikaze kwa masomo, ndio at least ukuje kukua mtu kama daktari hivi, ndio utusaidie katika maisha.
Mm.
Kwa hivyo nataka umweke Mungu kwanza, uombe, ukuwe mtoto mwenye anaomba, ujiondoe tu kwa zile, yani zile zinaitwa aje, wale watoto wenye wanakaa tu, watoto wenye hawamjui Mungu, watoto wenye wanakaa tu hivi wana tabia mbaya, ujiondoe kwa hao watoto. Unasikia mtoto wangu?
Eh.
Ndio sasa ukuwe mnyenyekevu tu kama vile huyu paka. Unaona huyu paka penye tu amenyenyekea.
Mm.
Ukae tu hivyo ndio usaidie hata Yasmini, umsaidie kwa sababu atakuja kukanyanga mahali unakanyanga ndipo anafaa pia na yeye akanyange. Ndio hii mboma yetu tu ikue nzuri tu. Unaona sasa?
Eh.
Mimi nataka tu ukae vizuri, ukae na wale ujue ni tabia gani yenye utakaa, utafute marafiki wazuri wale ambao wanampenda Mungu kama wewe. Kwa kanisa pia tutakuwa tunaenda kanisani. Si unaona kila sabato tunaenda, ndio hata nakuamini sana, ndio utafanya vizuri, si ni sawa?
Eh.
Nataka ukuwe mtoto mzuri. Sawa?
Eh.
Kuamini sana.
Okay, mom, si kuna watu wengine, watoto wengine huko shule lakini ni wachokozi sana. Unielewe tu na gongange hivi tu. Mom.
Sasa watoto watakuwa wachokozi aje?
Si wananiibia vitu.
Sasa watoto kama hao, wale watoto ambao ni wachokozi, wako na wajua wako. Wale watoto ambao ni wachokozi, sasa utawaelezea hata wewe uambie wasikuwe wachokozi, alafu mwenye atakataa tu unawachana na yeye. Unawachana na yeye, unajipea shughuli tu, unajipea shughuli.
Wataendelea tu na kunichokoza haki.
Wakikuchokoza hata kama uko shuleni unaambia mwalimu. Ama wengine unakuja tu unaniambia.
Si uniallow tu niwagonge vitu mangumi. Ah. Mimi nataka kuwagonga mangumi niwaumize. Ah.
Ukiwagonga mangumi sasa, ukikuwa mtu mwenye anagonganga watu mangumi, unajua chenye kitafanyika?
Nini?
Unajua utapelekwa polisi na mimi sita pesa ya kukuja kukutoa huko mtoto wangu. Lazima sasa unyenyekee, hao watoto wachana na wao. Hata mtu akikugonga ngumi, hata Biblia inasema mtu akikuchapa pande unampea hii ingine anakuchapa. Usikuwa unawachapa, unawachana na wao tu, unacheza chini.
Mwambie kwa.
Unawachana na wao.
Basi hata kofi tu hivi.
Mwambie.
Mtoto wangu. Usiwachape. Ukiwachapa pia wewe utakuja kuchapa baadaye. Usikuwe unawachapa. Lazima ukuwe mtoto mzuri, ukuwe mnyenyekevu.
Bia.
Unaambia mwalimu basi.
Okay, mom, sawa hata unanipatia example na kunichapa.
Sikuchapi kwa ubaya, yani ninajaribu kukuonyesha vile tu.
Oh.
Sikuchapi, hata si hiyo si kuchapa. Hiyo ni kujaribu kukuonyesha tu yani. Ni kukuonyesha tu.
Lakini hivyo tu umenichapa hata mimi nimesikia uchungu.
Pole basi, pole mtoto wangu. Si ni sawa?
Yeah.
Twende.
Nitafutie ka kitu, mom, ya kwenda tu.
Ya nini sasa? Ya kwenda wapi? Si Kalundi anatengeneza chakula, mtakula chakula nzuri, anatengeneza chakula mzuri. Sawa?
Eh.
Twende. Twende.
Jaribu kujikaza, lazima ujikaze. Huwezi kuosha masaa vyombo masaa 10. Sababu ili zile kazi zingine zinakungoja pia.
Fanya, fanya, fanya. Fanyani.
Hizi zote hazitaingia, ona hata zimejaa. Mimi naongeza, mimi sitaki. Zimejaa. Ah. Shika hii gonge gonge hapa hivi. Tuzichote hivi mingi. Hivi yote hivi. Ndio tuziweke hivi. Tuzikusanyishe. Hivyo zikuwe mingi sawa, wewe unachota ukiweka. Leta niweke hapa kwa hii chupa. Hiyo ndio ya kuweka sukari. Itajaa yote, sijali. Ni zangu. Ngoja uone. Hii. Eka. Na hii sasa hii ni ya nini? Oh, ngoja hata mimi nitakuonyesha. Hebu mimi naweka yote hivi.
Sawa, sawa, sawa. Hiyo part.
Alunde, unaendelea aje?
Si mnawe mikono kwanza, na wewe mikono.
Oh, tulikuwa tumesahau. Hii corona hii nayo iko na mambo. Lakini mko poa?
Tuko poa, tuko salama.
Sisi nasi kwetu tumeacha vizuri, tuko salama. Tumeona tufike huku tuwasalimie leo.
Karibuni sana.
Asante, tujue mnaendelea aje.
Tunaendelea vizuri. Habari ya masiku mama Kevo.
Nzuri sana.
Kalunde, kuja uchukulie wageni viti. Habari yako Kevo? Na umekuwa mrefu. Kwani huko kwani mnakula nini ndio umekuwa mrefu hivyo?
Chakula spaghetti.
Na hata vile mmekaa sana mkuji kutusalimia. Mama Kevo, kwani mlitukasirikia?
Si tu ni vile tu mambo iko mingi hatukuwakasirikia.
Juu.
Kujeni mkae pande hii hapa hivi ndio kwa kivuli.
Hebu si unaweza hata kucheza na kina
Niambie.
Mimi niko tu, nimekaa sana huko, hata nimekaa sana bila kuona.
Hey. Tumekaa, nakwambia tumekuwa hapa. Tumejaribu tu kukaa hapa. Unaona, unajua sasa hakuna kutoka kwenda kwa wenyewe. Sasa unapata kitu ni ngumu.
Hey, corona iko na mambo. Corona inasumbua watu sana.
Na biashara?
Biashara tu inaendelea vizuri, ni changamoto kidogo kidogo.
Haya. Tulieni, tulieni kidogo.
Ndani.
Sasa hii ndio unaweka chakula.
Yes.
Sasa hata nikwambie, ninajaribu kuangalia hapa, kuna yule msichana wangu niko naye hapa. Huyu msichana nakwambia ni mvivu. Sasa alianza kuosha vyombo. Ameosha, ameosha, ameosha. Nikaona sasa hata wao watoto wangu watachelewa kukula lunch. Nikaona sasa nichukue hii mahindi nichangue changue kidogo. Ndio nimsaidie aharakishe sababu ananibore.
Na si ungemwambia kwanza aweke hiyo chakula, kwanza vyombo aoshe baadaye.
Unajua sasa kitambo niamke nilimpata akiosha vyombo. Nilimpata akiosha. So hata saa hii nimetoka kumuuliza kwani unaosha vyombo masaa ngapi? Unajua mwanamke anafaa kuwa mwanamke amejikaza, anafaa kuwa ameosha vyombo haraka haraka akamaliza ndio akakuja sasa akachukua hizi akaweka. Mimi nimeona nimsaidie.
Si unge ama tu utafute mwingine tu kama huwa anakushinda. Unajua sasa si lazima ukae na mtu, kama mtu kazi hawezi, utafute mwingine tu. Unaweza hata achana naye ukatafute mwingine.
Unajua nao, unajua hata mwenye unaenda kutafuta anaweza kuwa hata mwingine amezidi kuliko huyo.
Ah, unacheza vibaya.
Sasa utamvumilia tu kwanza, utajaribu tu mvumilie, mvumilie. Ninajaribu kwanza nimvumilie nione kama atashika moto.
Ama unamtisha.
Unajua hata ng'ombe wale wanafungwa huko kulima, lazima ng'ombe anafungwa, lazima kesho leo atalima vibaya, kesho kutwa ashike laini. Hiyo siku ingine unapata ndiye ng'ombe mwenye atakuwa anajaribu kufanya kazi. So anajaribu nione kama anaweza kuchangamka.
Wewe jaribu jaribu.
Asipo, lakini akishindwa, mimi sitakuwa na la kufanya,
Wewe jaribu jaribu tu uone kama atatia bidii, umkaze mkaze, lakini ikishindikana wewe usijisumbue kukaa na yeye.
Shindikana nitajua vile nitafanya.
Utajua vile utafanya.
Hata naweza kaa bila. Unajua mimi ni mwingine. Mimi naweza kaa hata bila. Naweza kaa hata bila mfanyikazi.
Na ujifanyie kazi hata.
Na nijifanyie na nijikaze. Najua kujikaza.
Eh, hiyo hata inawezekana, hiyo hata ni vizuri sana. Mi hata mimi wangu akinisumbua, mi hata saa zingine najifanyia kazi. Siwezi kaa, huwezi kaa na mtu anakusumbua na hafanyi kazi na unamlipa. Huwezi kaa na mtu kama hata hafanyi kazi na unamlipa.
Wewe watoto.
Sasa Kevo umeanza kuchapana.
Sasa leo ni kisirani gani mnatuletea Kevo? Kwa nini usicheze na watoto vizuri?
Sasa Kevo umeanza kuchapana. Sitaki hiyo tabia yako. Kevo, hiyo tabia yako sitaki.
Nyamaza mtoto, nyamaza.
Hiyo tabia yako sitaki ya kuchapa watoto wenyewe.
Nyamaza.
Ni kama hajui kucheza.
Si mtu anavunjwa.
Hiyo tabia yako sitaki.
Si mtu anavunjwa vizuri. Sasa unamchapa, unamchapa kwani mchezo ni ya kuchapana?
Tutaonana tukirudi. Hiyo tabia sitaki mchapane. Tutaonana tukirudi.
Nyamaza. Nyamaza. Huyu hata
Nasri nyamaza. Huyu nitamuonyesha, achana na yeye, nitamuonyesha vile nitamfanyia.
nyamaza. Kevo, wewe ni mtoto mkubwa. Si wewe ni mtoto mkubwa unafaa kujua vizuri kucheza.
Aya, hata nimeenda nyumbani.
Kevo tutaonana. Wewe achana na yeye Nasri, enda tu ucheze. Enda ucheze, achana na yeye.
Enda muendelee na mchezo wenu.
Ah, kwa siku hizi wako na mama yake. Kaluka, siangalie watoto. Haki huyu mtoto wangu siku hizi yani ako na shida. Siku hizi anachapa watoto wenyewe. Huyu mtoto wangu. Lakini mama Nasir, wewe tu pole. Nitaenda kudili naye nikirudi.
Unajua watoto wa siku hizi itabidi sijui tufanye nini, sijui tuombe ama tufanye nini mama Kevo.
Itabidi tuombe, tutaomba. Lakini wewe acha tu nikirudi, nitahakikisha akikuja hapa tena atachapa watoto wako tena.
Wewe enda uongee na yeye. Hakuna shida sababu sasa ni watoto, si mimi na wao tumepigana, sasa tutafanya nini? Si utaongea na wao, hata mimi nitabaki niongee na Nasiri nione kama wanaweza kucheza vizuri. Sasa wakigombana na ndio majirani.
Eh, nitaongea na yeye.
Sawa?
Eh, alafu sasa sisi tunarudi. Twende tukaanze kazi yetu.
Wewe ndio mfuate asiende akichapa watoto wenyewe huko kwa njia.
Eh, wacha niende wacha nimfuate. Asiende akachapa watoto wenyewe.
Sawa, si mtakuja tena kutusalimia?
Eh, tutakuja. Si utabaki vizuri?
Sawa, si tuko hapa.
Eh, Kevo twende.
Yeah. Hivyo ni aje? Niko. Mzee hata wewe umepotea bana. Sikia hivyo?
Ah, poa poa.
Ni aje?
Ah, poa sana.
Mbona umekasirika hivyo?
Ah, nao jinga tu. Kana jinga.
Na ndio uangalie kamera.
Mjinga mgani?
Ya mtu hapo sijui jina lake.
Kale kanasirika pale hivyo.
Eh, ah, usihitaji hiyo jina.
Eh.
Nakatandika mbaya.
Kwani kamekudu?
Nacheza mpira nakagonga kanaanza kujifanya hapo ati kanajua. Ai.
Karibia kidogo.
Eh.
Ai, nakachapa mbaya.
Ni hapo umekaweza lakini
Ulifanya nini mguu?
nilifanya tu kuumia tu.
Fanya nini?
Ah?
Ulifanya nini?
Fanya kuanguka lakini wewe cheza chini.
Ah, sawa sawa.
Sawa. Usiambie mtu hiyo reason yetu pele.
Sisi tuende basi.
Sawa.
Ah.
Majirani.
Majirani.
Kabisa.
Majirani.
Sawa.